Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube yako pendwa kabisa, karibu katika kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Mengi mazuri basi utayapata kwetu sisi, hakuna sehemu nyingine yoyote ile ambapo unaweza kupata taarifa hizi mbalimbali. Mimi niko si tu kama bado hujasubscribe basi unachelewa, unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante kwa wewe shabiki yetu ambao unaendelea kutufuatilia, basi unakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Leo tuna jambo muhimu kweli kweli ambalo tumekuandalia, moja ya stori ya kuvutia, moja ya stori kubwa kweli kweli, basi ni ya msanii Mbosso Khan. Tunaambiwa bwana Mbosso Khan akiwa ameonekana katika studio za Kings Music, studio hizo ambazo zinamilikiwa na mkaka ama superstar Ali Kiba. Nini haswa kimempeleka Mbosso katika studio hizo za Kings Music? Basi tunaambiwa kuna jambo kubwa ambalo linapikwa, kuna jambo kubwa ambalo linaandaliwa. Wawili hao wakiwa bado hawajawahi kutoa ngoma ya aina yoyote, lakini kwa sasa tunaambiwa mipango imekamilika kwa 100%. Nini haswa mapokeo yako wewe katika ngoma ambayo itatoka kati ya Kings Music pamoja na msanii Mbosso Khan? Mimi niseme tu unyama utakuwa ni mwingi kwelikweli, kwa maana kwamba wawili hao wakikutana wa mambo yanakuwa ni fire, mambo yanakuwa ni moto. Time ama muda utakwenda kuongea nini haswa dhamira ya wawili hao kwenda kukutana na kuamua kwenda kulifanya hilo jambo kubwa. Ubora wa studio hizo ukiwa unajulikana, kwa mashuhuri wa studio hizo ukiwa unajulikana, sina shaka kabisa kusema kwamba kutakwenda kutoka kitu kimoja cha hatari kweli kweli. Kings Music inajulikana kwa ubora na uzuri wa ngoma zao. Pia Mbosso anajulikana kwa ubora na uzuri wa ngoma zao. Mimi niseme tu hili ni jambo kubwa, pia hufanywa na wakubwa. Tunasubiri kwa hamu kweli kweli kuona mziki mzuri kati ya Mbosso pamoja na Ali Kiba. Ngoma hizo ambazo zitakwenda kuachiwa tunaambiwa muda si mrefu zitakwenda kuachiwa na zitafanyiwa promotion kubwa kwelikweli. Msanii Mbosso ameamua kujipanga. Kumbuka tu Mbosso akiwa ametoka katika lebo yake ya WCB na kwenda kuanzisha lebo yake ambayo bado yeye binafsi hajaamua kuipa ile jina rasmi, lakini lebo hiyo muda wowote itakwenda kuachiwa na kuwa free. Hii ndiyo taarifa ambayo kubwa kwelikweli imetufikia hii leo, Mbosso akiwa ameonekana katika studio za Kings Music kwenda kufanya jambo kubwa kwelikweli. Wewe una maoni gani juu ya jambo hili, ama wewe una maoni gani juu ya mustakabali mzima wa hiki ambacho kinaendelea kati ya Mbosso pamoja na Kings Music kwenda kufanya kolabo Alikiba na Mbosso? Wewe umelipokeaje? Na nipe kula yako ama maksi yako, nini haswa unakifikiria kati ya kolabo hii? Ubora wa kolabo hii utakuwaje wewe binafsi unavyoona? Endelea kufuatilia katika YouTube channel yetu, tuna taarifa mbalimbali za kiburudani pamoja na michezo. Utakuwa umetisha mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Mwisho ama mwanzo wa video hii ndio mwanzo wa video zetu nyingi kabisa na nzuri ambazo tumekuandalia. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Kwa wa kwanza kusubscribe ili kupata video zetu nyingi kabisa na kubwa zote ambazo tutakuwa tunakuandalia. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mimi niseme asante kwa taimu yako na kwa heri.